Sakata la mwanamuziki Ibraah pamoja na Harmonize limeweza kufikia sehemu ambayo sio nzuri, yani limeweza kufika sehemu pabaya. Harmonize bwana ameweza kuandika ujumbe akisema kwamba nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya sana, sio ibilisi amepanda kichwani, maana hata siku aliyopost na kusema namdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara. Yani mimi na kipenzi changu tuna trend kifupi. Alisikia wivu gezi, sijamuomba Chinga bilioni, ila mkataba aliosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza tofautiana kipato, inatakiwa ailipe lebo ya Konde Gang bilioni 1 ili wawasaidie vijana wengine, na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang. Chama lako this guys have two pays, nililipa kwa kukopa, mchangieni. Au ni maneno ambayo ameweza kuandika Harmonize akimwandikia Ibraah, lakini Ibraah naye mwanamuziki huyu naye hakukaa kimya, pia ameweza kuandika maneno haya: sitokusifu roho mbaya sana wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na kwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kupambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kaka yangu? Asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri. Najua lengo lako nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyokaniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia mabovu yako mengine sababu naamini utabaki kuwa kaka. Hao ni maneno ambayo ameweza kuandika pia Ibraah Chinga. Yes, ameweza kuandika kama kumjibu Harmonize baada ya Harmonize kumwandikia maneno yale, lakini Ibraah naye hakukaa kimya, pia akaandika ujumbe huo akimtumia Harmonize. Unadhani sakata lao la Ibraah pamoja na Harmonize unadhani litaisha wapi? Au unadhani nini kisa mpaka cha kuweza kuandika maneno haya mpaka Ibraah ameweza kufikia sehemu ameweza kuzungumza maneno ambayo wengine pia hata walikuwa hawayafahamu, maneno kwamba ya kuitwa chumbani. Kitu hicho pia ni kitu ambacho pia kimeweza kuwashangaza walio wengi kwa ujumbe huu mzito ambao ameweza kuandika Ibraah katika ukurasa huu wa kwake wa Instagram. Ameweza kuandika maneno hayo kwamba Konde alimuita chumbani, lakini pia jaribio lake alilotaka kulifanya likashindikana. Je, unadhani ni jaribio gani hilo? Jaribio ambalo pia limeweza kuacha watu wengi hoi kuweza kushangaa ni kitu gani ambacho Harmonize anataka kukifanya kwa mwanamuziki huyu Ibraah, msanii ambaye pekee Harmonize ameweza kumsupport sana mpaka kufikia sehemu hii ambayo anaweza kutrend, ana trend sana, anasikika, anavuma kutokana na support kubwa sana kutoka kwa Harmonize. Je, unadhani neno hilo la hasa la kuitwa chumbani na jaribio la Harmonize likashindikana, unadhani kitu gani hicho? Sisi wajibu wetu kukufahamisha yote yale ambayo yanazidi kujiri na kuhakikisha tunakujuza ili tupate kujuza yote yale ambayo yanaendelea. Tutumie comment yako, na ni kitu gani ambacho yes Harmonize anataka kukifanya na Ibraah chumbani. Ili ni gumzo sana, neno zito kidogo. Yes, jaribio ni jaribio gani? Hebu tutumie maoni yako, unahisi ni jaribio gani ambalo litaka kufanyika? Hebu tutumie maoni yako hapo, tudondoshee comment yako, nasi tutakachokifuata kisha tutakujuza yote ambayo yanaendelea.